Na basi popote ulipo, natumai ubuheri wa afya tunapokutana hii leo kwenye kipindi cha Waridi wa BBC. Ni kipindi ambacho hukujia sana wakati kama huu kila wiki, kipindi ambacho kinaangazia sana maswala yanayohusu kina mama na mabinti kwa jumla. Bila shaka ni furaha yangu kukualika tena hii leo. Jina langu ni Anne Ngugi na vile vile tuna mgeni mwingine ambaye atakuwa anasimulia kuhusiana na ulimwengu wa maisha yake, na ninazungumza kuhusiana na Bi Jacinta Wambui ambaye atakuwa akitokea nchini Kenya. Atakuwa anatupatia taswira kuhusiana na maisha yake ya ni kwa nini ana hofu ya wanaume. Tutakuwa naye Bi Jacinta akitokea kwa njia ya Skype hapa Nairobi, na atakuwa akitueleza mahangaiko na misukosuko ya magonjwa ya kiakili ambayo alikumbana nayo kutokana na sababu moja ambayo atakuwa anaeleza. Vile vile tutakuwa na mwanasaikolojia ambaye atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusiana na hali hii, na ndio hawa wageni wetu. Karibuni sana, natumai kwamba mko salama salmin. Labda nikianza na wewe Jacinta, hali yako vipi?
Mzuri sana, niko salama.
Na bila shaka karibu.
Niko salama.
Uko salama kabisa na ninakusikia uko wima kabisa. Kwa mengi kuhusiana na maisha yake Bi Jacinta Wambui, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utapata taarifa nyingi tu, lakini kuna hii ya Waridi wa BBC ambayo inasema kwamba ninaishi na hofu ya wanaume. Jacinta Wambui ni mwanamke mwenye hofu ya wanaume. Anaeleza mengi sana pamoja na mafunzo mengi ambayo tutakuwa tunayasoma hapa ya kisaikolojia ambayo huwa yanaandama watu ambao wanaishi na hofu na wasiwasi wa maisha. Bila shaka shukran sana mtazamaji wetu popote ulipo, na basi tuandamane kwenye kipindi hiki. Labda Jacinta, nikianza nawe, cha kwanza muhimu ambacho watu wangekuwa wakijiuliza, licha ya kwamba unaishi na hofu hii ambayo tumeitaja, lakini ni kipi ambacho kimekupatia ujasiri wa kujitokeza kwa vyombo vya habari? Kwa sababu umejitokeza kwenye vyombo vya habari nchini Kenya na kuzungumza kwamba huyu ni Jacinta, lakini nina wasiwasi fulani. Ni kipi ambacho kimekupatia ujasiri huo?
Kitu ambacho kimenipea huo ujasiri ni kuwa nimekuwa nikiteseka hii miaka yote peke yangu bila kusaidika, na nilikuwa nimechoshwa na kuteseka kwamba hizi shida zangu zinaathiri maisha yangu kwa maisha yangu yote, na nikaona ni nafaa nitafute usaidizi, ninataka kusaidiwa ili niweze kuendelea na maisha yangu mbele.
Basi pengine kwa sababu kidogo kuna mahali tumesikia sauti imekatika kidogo, na tunatumai kwamba sauti pamoja na picha zitaandamana vizuri tukijua tuko kwenye teknolojia, uko kwenye njia ya Skype pamoja na mwanasaikolojia. Lakini Jacinta, hebu jitambulishe kwa watazamaji, wewe ni nani, ulizaliwa wapi, na pengine maisha ya malezi yalikuwa vipi?
Kwa majina naitwa Jacinta Wambui, nina umri wa miaka 24 na nilizaliwa 1997, na nilipozaliwa tulikuwa tunaishi Nairobi Isili, nikalelewa hapo hadi miaka 3. Nilipofika miaka 3 tukahamia Limuru.
Na kidogo kwa sababu sauti bado naona ina yumba yumba kidogo, labda nikupatie nafasi hiyo. Tuangalie kwanza na kualika watazamaji wetu ni kina nani. King Majuto wa Geita namuuliza na swali hapa, aliwahi kwenda kwa wataalamu wa kisaikolojia? Bila shaka hilo litakuwa linajibiwa na Jacinta mwenyewe kwa sababu bado anaendelea na matibabu. MP Baharia, niko wapi? Niko mubashara kabisa, nawapata vizuri, shukran sana. Machungu Nyaitara, shukran sana kwa kutizama. Ninaona Moseto Kamakia, hongera sana BBC kwa taarifa mbalimbali. Moikut Rogers Bramwell anatizama kutoka kule South Sudan. Ni shukran sana kwa kuwa nasi. Tunasikiliza simulizi lake Jacinta Wambui ambaye amekiri kwamba anaishi na hofu ya wanaume. Kitu kipi ambacho kinaweza kufanya mwanamke tu mzima, mtu mzima akaogopa wanaume? Tutakuwa tunasikia zaidi. Labda sijui kama Jacinta amerudi, na iwapo hajarudi labda pia nimlete karibu sana sasa mwanasaikolojia. Tumesikia kidogo japo kiduchu kuhusiana na maisha yake Jacinta, kwa sababu wewe ni mtaalamu wa magonjwa ya kiakili na vile vile wewe ni mtaalamu ambao unatembea sana na watu ambao wanakumbwa na hali ya misukosuko ya maisha haya, pengine kimawazo. Labda kitu kama hiki ambacho Bi Jacinta anakizungumzia, Bi Mercy, kwako ni kitu kigeni? Ni kitu ambacho unasikia kila siku na pengine kinatokana na nini?
Asante sana kwa kuniweka katika kipindi kueleza watu kuhusiana na magonjwa ya kiakili. Kulingana na swali lako, hili si kitu geni kwangu kwa sababu tumekuwa katika hii taaluma kwa muda wa miaka 3 sasa, na si kitu geni.
Ukisema kwamba sio kitu geni, kwa hivyo ni kusema kwamba kuna watu ambao wamekuja kwako kutafuta usaidizi kama huu, na labda pengine hali hii kama hii, Jacinta anasema kwamba anaishi na hofu ya wanaume. Inamaanisha ni kipi ambacho husukuma mtu akawa kwamba anaweza kuwa anaogopa jinsia ya kike ama ya kiume?
Wakati nikizungumzia upande wa Jacinta, naweza sema kitu ambacho tunatibu ama tunafanya ni ile tunaita wasiwasi wa jamii ama socialanxiety kwa lugha ya Kimombo. Na wakati hii kitu unatokana na maneno mengi katika maisha ya binadamu. Ni vizuri sana mtu kuwa na anxiety ama kuwa na wasiwasi, lakini wakati ambapo unapita kiwango kifulani na hauwezi kuwa unafanya yale maneno yako kawaida, basi hiyo inakuja inakuwa ugonjwa wa kiakili.
Na sasa kwa mfano kwa hili ambalo Bi Jacinta ambaye natumai kwamba tutakuwa naye muda usio kwa mrefu tukirekebisha mitambo yake, kitu kama hiki huenda kinasababishwa na nini? Kwamba mtu anaweza kuwa anaishi na hofu na wasiwasi na kuzidisha sana, anaishi na hofu ya kwa mfano yeye anaogopa wanaume. Ni kitu kwa sababu kwetu sisi si wataalamu tunakiona kama kitu ni cha ajabu sana.
Asante sana. Sababu mingi ya kuleta hii wasiwasi wa jamii ama kitu ambacho tunaita socialanxiety, njia moja inaweza tokana na historia kwenye familia. Ukiangalia ukoo wenyu, unaweza kuwa unapata kuwa kuna mtu ambaye ako na ugonjwa wa kiakili, inapitishwa kuenda kwa ile generation nyingine kupitia genes ama jeni. Ambapo ukipatikana na ile jeni wewe ambaye umepata huko katika hii ukoo, hiyo jeni inakuwa imetulia tu mpaka upate ile kitu tunaita trigger ama hali ambayo inaweza kuchochea zile dalili za hii ugonjwa kuonekana. Hiyo ni njia moja. So wakati ambapo tunapata mtu ama mtu anakuja na hako na hii ugonjwa, kitu ya kwanza ambayo huwa mimi ninafanya ama wanataalamu huwa tunafanya ni kupata historia ya familia, kuweza kuelewa huyu mtu anatoka wapi, hili shida linatoka wapi, liko kwenye jamii, kitu ambayo tunaita corroborative history. Alafu kutokana na hiyo utakuwa umetoa hiyo ama umetoa hiyo nini ya, kama haiko kwenye jeni ama haiko kwenye familia, basi unaanza kuangazia huyu mtu alilelewa kivipi. Unaweza pata kuwa wakati binadamu anazaliwa kuna zile stage ambazo tunakuwa tunapitia, na tunasema kuna ile stage ya pale kuzaliwa hadi miezi 8, mtu anapitia stage ambayo tunaita mistrust versus trust. Hapo ni pale ambapo mtoto kila mara anakuanga ameweka vitu kwa mdomo, mtoto kuzungumza kwake ni kwa kulia. Na wakati ambapo analia na ule ambaye ama ule mlezi hamshughulikii, anampigia makelele, hawi hapo kushughulikia mahitaji ya yule mtoto. Unapata yule mtoto kwenye hii stage anapata kuwa na hofu mingi, anapata kutoamini dunia na atakuwa akiwa na ile wasiwasi.
Naam, tusimamie hapo kidogo kwa sababu naelezwa kwamba Jacinta yuko nasi. Karibu tena Jacinta, natumai sasa tutaenda barabara kabisa. Tunazungumza naye Jacinta Wambui ambaye ni mgeni wetu hii leo kwenye kipindi cha Waridi wa BBC. Tunaangazia simulizi lake hususan kwa sababu amejitokeza waziwazi kuzungumzia hangaiko lake la kuishi na hofu na wasiwasi, hasa ana hofu na kuogopa wanaume. Basi Jacinta, karibu sana tena, na labda tuende tu moja kwa moja kwa hili jambo ambalo tunalizungumzia hii leo. Ni kipi ambacho kilikufanya ukaanza kuogopa wanaume? Ilianzaje tukafikia hapo?
Shida hii yangu ya kuogopa wanaume ilianza kabla sijafikisha miaka 3. Hata nina picha nikiwa miaka 3 naogopa kusimama karibu na kijana mwingine tupigwe picha naye. Nilikuwa nalia nikitoroka. Nikiwa msichana mdogo kabla hata sijafikisha miaka 3 nilinyajisiwa, nilipitia tendo la ubakaji. Nilibakwa na hilo tendo likaniwacha na hii shida ya kuogopa wanaume. Hapo sasa ndio hiyo shida ikaanza.
Hebu tueleze kidogo kwa sababu pengine huenda tunatizamwa na pia mtu ambaye anapitia hofu hii. Kwangu mimi huwa pengine nina hofu, ninaogopa wanyama, kwa mfano nyoka. Ni jambo la kawaida, wengi wanaweza kuwa wanaogopa mnyama kama nyoka na simba. Lakini wewe unaogopa binadamu, kwa mfano mwanaume. Inakuwaje? Hofu hii inatokaje? Unajuaje kwamba unawaogopa? Ni kitu gani ambacho hufanyika wakati unakuja karibu nao? Kwa sababu tuko dunia, sisi wote tumechanganywa. Hatuna dunia ya wanawake pekee. Maisha yako unaishi vipi na wanaume sasa?
Mimi ninapozungumza nao na kuzungumza nao kwa muda mrefu. Hata wanaponiongelesha nitaanza kuongea nao, lakini napata nashindwa kuzungumza nao kwa muda mrefu. Napata niko hapo, mwili iko hapo, lakini akili ishatoka hapo. Ni kama akili yangu ilifunzwa kuona wanaume kama tishio, kama watanifanya kitu kibaya, na kila saa naonanga wanaume kama wanaweza nifanyia tendo baya, hata kama najua sifai kuhisi hivyo, najipata nahisi woga ninapozungumza na wao.
Unapata uoga. Na sasa kwa sababu mimi nakuona wewe ni mwanamke mrembo, umeumbwa tu ukaumbika, na kwa sababu haijajiandika hapa juu nina hofu ya wanaume, naamini kwamba unatongozwa, sio? Huwa inafanyika vipi inapofika kwamba mwanaume amekupenda ama anatafuta urafiki wa aina yoyote, inakuwaje?
Wanapokuja kutafuta hiyo urafiki na mimi, kutaka kuwa katika uhusiano na mimi, huzungumza nao, lakini napata nahisi kwao wanaonanga kama ni haya tu, niko na hiyo, hawajui kuwa nahisi woga, nashindwa kuwa na hiyo mazungumzo ya kawaida nao muda mrefu. Mara mingi mi huwakwepa, na hata wakinipigia simu, wakinitumia meseji sijibu, na kwepa hivyo tu.
Na sasa kuna swali ambalo linaulizwa hapa. Jocelyn Muka Mulela anasema, je, wewe ni msichana utafunga pingu za maisha, utaishi mpaka lini kuwaogopa wanaume na utakuwa mama? Ni swali ambalo umeulizwa.
Rudia swali hilo tena, sijalielewa vizuri.
Swali limeulizwa hapa na Bi, wacha niende kwa swali vizuri, kumradhi kwa hayo. Swali limeulizwa hapa na Jocelyn Muka Mulela. Anauliza, je, wewe ni msichana utafunga pingu za maisha, utaishi mpaka lini kuogopa wanaume? Na je, unatazamia pengine utakuwa mama ikiwa uko kwenye hali hiyo?
Hii hali yangu kwanza si ati nilipenda kuwa hivi. Hata mi natazamia kuwa siku moja nitakuwa mama, lakini lazima kwanza ni hii shida iniishe. Na najua si rahisi. Lakini najua siku moja itaweza kuisha na nitakuja hata pengine kuwa na watoto. Lakini kwa muda huu nataka hiyo woga iishe. Jambo langu kuu ni hiyo woga iishe.
Uoga iishe. Jambo lako kubwa ni bila shaka uoga uishe. Jacinta, umesema kwamba kabla hujafika umri wa miaka 3 ulipitia ubakaji, na ni swala ambalo hujataka kulizungumza kwa kina kirefu, kwa hivyo hata mimi mwenyewe nitaheshimu hayo, lakini ni kana kwamba hali hiyo haikutatuliwa wakati huo, na kwa hivyo ukaanza kuwa na ishara na dalili hizi ambazo unaishi nazo. Labda wakati unakuwa ulianza kuwa na changamoto gani zingine kando na kuogopa wanaume?
Nikiwa mdogo nilikuwa msichana muoga sana, nilikuwa na woga mingi, hofu, wasiwasi mwingi, sikuwa natangamana na watu sana. Mara mingi ulikuwa unanipata tu nimejitenga na watu, hata kama ni kuenda mahali wazazi wangu wakisema tunaenda mahali, unapata hadi nimegonjeka, nimeanza kuogopa hata venye nitaenda huko nitaongelesha watu aje, nitacheza na watoto. Mara mingi nilikuwa nakosa kuenda kama tunaenda mahali, nabaki nyumbani peke yangu. Hata kama ni Christmas, unapata tukienda kwa kina mamangu, naenda tu nashinda nimekaa peke yangu, sitaki kucheza na watoto. Sana sana pia katika sherehe kama hafla za kifamilia, unapata nikihudhuria hizo hafla nashinda nakaa kama mtu ameboeka, mtu hajachangamka, kwa sababu ya ile woga ninayohisi ndani yangu, ile anxiety, hiyo wasiwasi, najipata pia kufurahia nikiwa kati ya watu ni shida. Hata kuzungumza na watu wa familia ilikuwa pia shida. Hata mashangazi yangu, watu wa familia wakiniongelesha, unapata mara mingi nimenyamaza kwa sababu ya ile woga nahisi ninapozungumza na watu.
Na Jacinta, simamia hapo kwa sababu tuna wengi tu ambao wanatutizama kwa njia ya Facebook BBC Swahili na vile vile kwa njia ya Instagram. Kuna maswali mengi tu watu wanayauliza kuhusiana na hali hii yako. Labda nichukue fursa hii pia kualika watazamaji wetu kwa njia ya Facebook na kwa njia ya Instagram. Wengi tu wako hapa wakiuliza maswali mengi, na ni kawaida kuuliza maswali, lakini tunapouliza maswali pia tunakumbuka kwamba Jacinta ni binadamu na vile vile tunaelewa kwamba ni mwanamke ambaye anaishi na hofu. Jamani, tusizidishe hofu yake ila tumjenge. Namuona Freak Diane, si lazima kuishi na mume, kuzaa waweza kuzaa ukaitwa mama. Kuna mwingine hapa ambaye anasema nini? Sath Yuda Mechanics, je, kuwa na hofu ya mwanamume? Ameuliza swali hapo ambalo sijalielewa vizuri. Namuona Mogeni Raphael, sometimes sisi wanaume huwa ni watu wa ovyo sana, yani ni maoni yake hayo. Namuona Nayebero Andrew, shukran sana kwa kutizama. Mohamed Wahabi, vipindi hivi huwa ni vizuri. Na anasema kwamba wakati mwingine hamsikii. Pengine ungefafanua zaidi ni kwa kitu gani hicho. Namuona Jocelyn Muka Mulela alikuwa ameuliza swali hilo kuhusiana na uoga. Tunaendelea kutizama kipindi cha Waridi wa BBC hii leo, mgeni wetu akiwa ni Jacinta Wambui akizungumza kuhusiana na hali yake anayoishi nayo ya kuwa na hofu ya wanaume. Vile vile tuna mwanasaikolojia Bi Mercy ambaye anatueleza zaidi kuhusiana ni kipi ambacho hupelekea mtu akajipata kwenye hali ile. Tembelea ukurasa wa bbcswahili.com, ukiwa pale utasoma taarifa hii kuhusiana na Bi Jacinta Wambui ambaye amekiri kuishi na hofu ya wanaume, lakini hivi sasa anasema kwamba anapiga hatua kwa kumuona mwanasaikolojia katika hali ya kuona kwamba anarejea kuwa mwanamke wa kawaida wa miaka 24 ambavyo anafaa awe. Naam, turudi tena kwa Jacinta ikiwa uko nasi, na naamini kwamba unasikia mengi na unasoma mengi ambayo yanaulizwa. Joyfrey Benedict anatoa maoni yake, haya ni maoni yake, sio maoni ya BBC. Ana pepo la hofu, anahitaji afanyiwe maombi, lakini anahitaji kupata ushauri. Yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Aje kwa Yesu, tatizo litaisha. Kuna mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 22, aliuza mali zake nyingi kupata matibabu, lakini alimwendea Yesu. Huyu ni Joyfrey, ametoa maoni yake hayo, sio maoni yetu hapa katika BBC. Lakini Jacinta, naamini kwamba unapata maoni mengi kama hayo, sio? Na pengine wakati huu ambapo umejitokeza pia kwa vyombo vya habari kuzungumzia hali hii, labda unakabilianaje na maoni kinzani ambayo huwa yanatoka kwa watu, ilhali tunajua bado unaishi na wasiwasi na hofu ya kawaida maishani?
Mimi huwa sisikizi hiyo maoni mabaya ya watu. Huwa nafunga masikio yangu kwa sababu hii mambo ni mimi inafanyikia na si wao. Unajua, si kila mtu anaweza kuelewa kile unachopitia. Saa inabidi tu ukose kusikiza maoni ya watu ambao wanaongea vibaya kwa sababu unajua wewe unataka kusaidiwa, inabidi tu usisikize maoni hizo mbaya za watu.
Bila shaka nafikiri ni umechukua mkondo mzuri wa kwamba wakati mwingine unaambiwa kwamba uweke pamba kwenye masikio usiweze kuyasikia mengi, kwa sababu watu wataongea tu bila ufahamu. Turudi kidogo kwa mwanasaikolojia Bi Mercy, hadi pale ambapo tumefika, tumesikia kuhusiana na mahangaiko ya Bi Jacinta, kando na kuwa na hofu ya wanaume, anasema kwamba akiwa msichana mdogo alikuwa ni msichana ambaye amejitenga. Sasa kuna watu ambao waliumbwa ni wanyamavu kawaida, Yani personality yake ni mtu mnyamavu. Sasa ni hadi wakati upi mtu atatambua kwamba huu unyamavu wangu na kupenda kupendelea kukaa kivyangu ni swala la kisaikolojia? Mtu atajuaje? Atafahamu vipi?
Asante sana kwa hilo swali. Kuna ile kitu ambacho tunaita personality. Personality tunamaanisha ni jinsi ambavyo wewe umeumbwa na vile ambavyo uko tofauti na mtu mwingine. Personality pia ni hauwezi ibadilisha kwa vile lakini wakati ambapo tunasema mtu anajitenga na mtu anaweza kukua peke yake, nimesema kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinachangia mtu kuwa vile. Moja wao ni pia pale malezi, ukiwa pale nyumbani unapata kuwa parenting skills ama vile ambavyo mtu amelelewa pale, maybe mzazi ni mkali sana ama mzazi hauwezi mwambia jambo lolote, unapata huyo mtoto anakuwa anajitenga, yule mtoto anakuwa na uoga wa kujizungumzia. Na vile ambavyo nimeeleza kuwa kuna zile viwango vya ama stage ambazo mtu huwa anapitia katika maisha, na huwa inaanza na ile kuzaliwa hadi mtu afike 18 months ambayo tunaita trust versus mistrust. Katika hili stage, wakati mtoto anazaliwa, unajua bado haujajua maneno mengi, hujui hii ni kibaya na hiki ni kizuri, kile kinafanywa hivi. Sawa, wakati unahitaji kitu huwa unalia ama mtoto huwa analia. Yule mlezi anafaa awe anasaidia ama anashughulikia yale mahitaji. Wakati yule mlezi hawezi kuwa anashughulikia yale mahitaji, utapata yule mtoto anakuwa na ile dhamana ama ile akili ya kuwa siwezi amini hii dunia. So inamaanisha atakuwa anajitenga, anaona kama hii dunia si ya kuaminika. Lakini upande mwingine mlezi anapo kuwa pale na kumbembeleza na kumshughulikia, yule mtoto anakuwa wa furaha, yule mtoto anakuwa akijua kuwa enyewe dunia ni ya kuaminika, naweza amini watu, naweza zungumza na watu. So hiyo ni njia moja.
Lakini sasa kwa hivyo unajaribu kusema kwamba pengine huenda Jacinta hakupata usaidizi wakati ambapo ubakaji huu ulifanyika. Anasema hakuwa hata amefikia umri wa miaka 3. Kwa hivyo ni kumaanisha pengine swala hilo halikutatuliwa wakati huo, na ndiposa amelibeba mabegani mwake hadi wakati huu ameingia katika utu uzima.
Ndiyo, kitu ambacho pia kinachangia hii hofu ama ni kule ambapo zile tunaita adverse childhood experiences ama zile vitu ambazo tulipitia kama Jacinta kunajisiwa kwa wakati ule. Wakati jambo hili linafanyika na ukiwa kwa ule umri mdogo, hauwezi kuwa unaielewa ni nini kinafanyika. Alafu kinachofuata ni kuwa akili ni kitu ingine mzuri sana naweza sema hivyo, jambo ambalo ambaye linapofanyika akili huwa ina suppress ama inaogopa na inashindwa ku process hiyo situation ambayo imefanyika. Alafu kwa sababu inafanyika vile kama vile boli unavyochukua alafu unaweka ndani ya maji, huwa inakuja inarudi juu. Hivyo ndivyo akili huwa inarudisha yale maneno. Ulikuwa umepitia kitu ukiwa mdogo, haukuielewa, haikuprosesiwa vizuri, lakini ukiwa katika ile hali ama zile maneno ambazo yanachochea, kwa mfano wakati wa Jacinta, mwanamume anapoona mwanamume anakuwa na ile hofu, anaanza kutambua kuwa kuna shida mahali.
Turudi kwa Jacinta kwa hilo. Kuna swali ambalo nimeulizwa Jacinta na Amri Dadi Amri. Je, wanaume ambao ni ndugu zako pia, kwa mfano hata baba yako mzazi, unaogopa kukaa karibu na wao?
Acha niseme kuwa karibu nao, nikiketi karibu na wa babangu huwa sihisi huo woga. Labda tu kuzungumza na yeye sana. Na ikikuja ni kwa watu kama binamu zangu ambao ni vijana, utapata sina uhusiano nao. Hata tukiwa wadogo, kutoka tukiwa wadogo, sina ile unaweza sema tuko na uhusiano na binamu yangu, ni ile tu kuongeleshana inaisha hivyo. Sina uhusiano wowote nao.
Hauna
So, ni wanaume wote.
Ni wanaume kijumla. Sasa Jacinta, Umesema kwamba ukiwa mtoto, ukiwa msichana sasa binti, baada ya kisa ambacho kilikufanyikia na ukaanza kujitenga na ukawa wewe ni msichana mpweke, umenyamaza. Huku kunyamaza kwako, na ndicho ambacho nilikuwa nimemuuliza mwanasaikolojia. Wajua wakati mwingine tunaweza muona mtu amenyamaza, tukawa tunadhani kwamba hiyo ndio tabia yake, hapendi kusumbuliwa. Labda wewe ulipata changamoto gani wakati huu umejitenga, umenyamaza, unaishi na kidonda ndani yako na hakijatoka nje hadi wakati huu, ulipata changamoto gani kutangamana na watu wengine?
Changamoto ni mingi sana sana. Nilipoanza shule nilikuwa na ugumu wa kutangamana na watu, kuzungumza na wanafunzi wenzangu. Mara mingi ungepata nimenyamaza peke yangu, watu walikuwa wanajua mi ni muoga. Unajua, nilikuwa hiyo kunyamaza, watu wanaona kama mimi ni muoga, sitaki kuzungumza. Na kama ni darasani, kunyosha mkono wangu juu nijibu swali darasani. Hata mwalimu akiniuliza swali darasani, unapata hata kama nilikuwa najua jibu ya hilo swali, saa hiyo hiyo naanza kutetemeka, moyo unadunda kwa pata nasikia kizunguzungu, nasikia kuchanganyikiwa. Hata kama nilikuwa najua jibu ya hilo swali, jibu linapotea.
Na sasa
Na kwa mwalimu wenzangu ikikuja
endelea, endelea.
nilipoenda shule ya upili pia hapo changamoto zilikuwa mingi vile vile. Siwezi jibu swali darasani, siwezi inua mkono darasani nijibu maswali, hata kuzungumza na wanafunzi wangu ilikuwa shida.
Na wakati huu wote ambao unapitia haya yote, wewe mwenyewe ulikuwa ulikuwa na rafiki yoyote? Kwa mfano kama pale kwenye shule ya bweni uliopokwenda kule sekondari, ulikuwa na rafiki wako wa karibu, pengine rafiki ambaye ungemweleza masaibu ambayo ulikuwa unayapitia, ama ilikuwaje kwako wakati umenyamaza, hunyooshi mkono darasani, walimu walikuchukuliaje?
Wanafunzi wenzangu walikuwa wanasema mi ni muoga, wanasema mi ni na haya, niko shy. Walikuwa wananiambia hivyo. Hilo lilikuwa linaniathiri sana, kwa sababu nilikuwa najiuliza mbona mimi huhisi huu uoga wote kila saa shuleni ninapokuwa nafanya kila kitu, nafanya kila kitu na woga. Hilo liliniathiri sana shuleni.
Na pengine unaweza kumbuka kisa kimoja ambacho kilikufanyikia. Wajua wakati ambapo tuko kwenye sekondari, hata kwenye taasisi za masomo, kwa mfano chuo kikuu na kadhalika, utapata kwamba wanafunzi ambao hawashiriki sana katika mazoezi darasani hawatakuwa marafiki wa karibu na walimu. Ulijipata pengine kwenye taabu yoyote na mwalimu kutokana na kwamba ulikuwa na tabia ambayo ni tofauti sana na mwanafunzi wa kawaida?
Nilijipata kwa changamoto mingi sana sana sana. Day wazazi wakikuja, sikuwa napenda walimu kabisa, kwa sababu walimu kila saa walikuwa wananiambia nijaribu kuchangia darasani. Wazazi wangu wakikuja shule, hilo ndio jambo walikuwa wanaambiwa, lakini hilo lilikuwa linaniuma sana. Lakini hakuna mwalimu aliwahi ati nikalisha chini akaniuliza shida yangu ni gani. Yesu alikuwa anaona naweza kuwa niko na shida kwa sababu ya ile woga niliyokuwa nayo, lakini hakuna mwalimu hata mmoja alijaribu kunisaidia wakati huo.
Unasema kwamba hakuna mwalimu. Kwa hivyo ni somo pia tunasoma hata kwa walimu na wote ambao wanafanya kazi kwa karibu sana na watoto. Wakati ambapo unamuona mtoto amenyamaza tu, ni vizuri tu kufikia kidogo, kujua pengine kufahamu ni kitu kipi ambacho kinafanyika ndani ya maisha yake. Ajay Sharma Mongane, ile hali ya ubakaji huwa lina asili ya kisaikolojia ya muhanga, ila anatakiwa kukaribiwa na kutiwa moyo. Hofu haitabadilisha kitu, ni bahati mbaya tu, ila maisha yanaendelea na wanaume tunazidiana kwa kuwa sote hatupo wabakaji. Huyu anatoka kule Bukavu, DRC. Isaac Mgembela, tokana na shida aliyoipata utotoni, kwa sasa anahitaji kupatiwa huduma ya kisaikolojia kwa upole. Atakuwa akitueleza hayo. Jocelyn Muka Mulela, shauri langu Ondoa uoga na ufanye kuwa marafiki wako wa karibu, vitakutoka vyote. Na Shedrack William atafutiwe wataalamu wa kisaikolojia wamsaidie, maana tangu kubakwa kwake alipata matatizo makubwa, na anasema kwamba pole sana. Tuko naye Jacinta Wambui ndani ya kipindi cha Waridi wa BBC. Ukitaka kusoma mengi kuhusiana na maisha yake mwanadada hii leo, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com, utapata kichwa pale ambacho anasema, na amekiri kwamba anaishi na hofu ya wanaume na ni swala ambalo limeambatanishwa na kwamba lina shida ya kisaikolojia, na tuko naye mwanasaikolojia ili kutueleza mengi kuhusiana na maisha yake. Jacinta bila shaka ni mwanadada ambaye ni mrembo sana, kitu ambacho nilimueleza hadi jana, sijui kama aliniamini. Tuko naye Jacinta, ikiwa unanisikia Jacinta, unatupatia changamoto hizi ambazo ulipitia kutokana na jambo ambalo lilikufanyikia utotoni mwako na likawa linakusumbua sana hadi wakati huu. Kwa hivi sasa pengine ulijaribu kutafuta usaidizi wa kisaikolojia na labda umefikia wapi sasa katika kutafuta hatua za kuelekea kupona, kuponyesha ile hofu, kuwa hauna wasiwasi na kuishi tu maisha ya kawaida kama mwanadada mwenzako mwingine? Naam, kidogo namuona ni kama hatumpati Jacinta, bila shaka tunampata kwa kupitia mtandao wa Skype, na wakati mwingine unaelewa teknolojia huwa na misukosuko yake, lakini naelewa amerudi. Jacinta, sijui kama ulikuwa umepata swali langu.
Sikuwa nimelipata vizuri.
Ndio tulikuwa tunauliza kuhusu kutafuta usaidizi wa kisaikolojia.
Rudia, nilikuwa na shida.
Uliwahi kutafutiwa? Kwa mfano tukianza na kule nyumbani, ulitafutiwa wakati huo hadi wakati huu unapitishwa kwenye usaidizi wowote katika kukabiliana na hofu hii ambayo unaishi nayo?
Kutoka utotoni mwangu sikuwahi saidiwa, hata nilipofanyiwa hilo tendo la ubakaji sidhani nilisaidiwa. Na wazazi wangu pengine walidhani hiyo kitu itakuja kuisha. Unajua wazazi wa siku hizi huwa wanaona kama mtoto akifanyikiwa na kitu mbaya, anapokuwa mkubwa hilo kitu atakuja asahau. Kile ambacho huwa hawakumbuki ni kuwa hata ukisahau mwili huwa haisahau. Mwili bado itakuwa, ukipatana na hilo jambo unapata unaliogopa. So ningetaka kwanza kuambia wazazi, wakati mtoto anapitia tendo mbaya wasi assume itakuja kuisha. Hata wakisahau bado hiyo tendo itawafuata. Na wasaidizi wote nilipokuwa nikiwa
Nafikiri Jacinta, unazua swali nzuri sana, unazua swala nzuri sana na kupatia fursa uendelee, kwamba wazazi pia wanafeli wakati ambapo mtoto amebakwa. Kwa mfano, ulipobakwa ukiwa msichana, binti mdogo sana, ulikuwa mtoto, lakini hakuna kilichofanyika. Unasema kwamba wazazi waliona pengine huenda ni kitu ambacho kitapona. Nirudi kwa mwanasaikolojia kidogo, Bi Mercy, hali kama hii ambayo kwamba Jacinta alipitia ubakaji akiwa msichana mdogo, binti mdogo sana, na hakuna chochote ambacho kilifanyika. Watu ambao wanamzunguka, walezi wake, walidhania kwamba kitamtoka. Utajibuje kitu kama hicho?
Tendo hili linapofanyika mara mingi unapata kuwa za zingine limefanyika na ni mtu ule wa karibu kwenye familia alifanya hilo kitendo, na kwa sababu ya tamaduni zetu ama zile imani zetu ambazo tuko nazo, hili si jambo la kuzungumziwa. Inachukuliwa ni kama stigma, inachukuliwa ni kama shame, nikiweza weka kwa hiyo language. Sasa utapata wale watu badala ya kutafuta ama kuweza kusaidia yule mtoto, wananyamazia ili wasiaibike, wasipate familia yao isiwe ikiaibika kwa hiyo upande. So naweza sema hilo ndio tatizo lingine huwa tuna, ama changamoto ingine ambalo huwa tunakabiliana nayo katika hii taaluma ya kisaikolojia.
Na Jacinta, kwa hivyo sasa wewe hukupona kama vile ambavyo watu waliamini kwamba unaweza kupona baada ya kubakwa, kidonda hicho kinaweza kuisha. Ni wakati upi ambapo ulianza kuwa na ufahamu kwamba kuna kitu ambacho kilifanyika na hakikuwa sahihi na ndiposa kikaanza kukusumbua?
Nilikuja kujua lazima ikuwe nina shida nilipoingia kidato cha upili. Hapo ndipo nilianza kuona lazima nikuwe nina shida kwa sababu ya vile nilikuwa nahisi woga kila saa ninapofanya kila kitu shuleni, katika kazi zangu za kila saa. Hii woga ilikuwa inaniathiri sana, na hapo ndipo nilihisi kuwa lazima ikuwe nina shida. Na pia hii shida ya wanaume niliishi kujiuliza nikikuwa mkubwa, katika utotoni wangu ninapokuwa, mbona mi huogopa wanaume? Nilikuwa nahisi lazima ikuwe kuna kitu kilinifanyikia nikiwa mdogo, lakini sikuwa na mtu naweza uliza kwa sababu watu hawangeniamini. Lakini sasa nilipoenda nikiwa chuo kikuu ndio nilikuja kujua sasa kuwa kweli nina shida, na hiyo shida iko na jina. Na hapo pia ndio nilikuja kujua kuwa nilipitia ubakaji nikiwa msichana mdogo.
Na wakati ambapo ulifahamu na yani akili yako ikakurejesha kwamba ulipitia dhuluma, ulifanya nini? Ulianza kuchukua hatua gani? Na labda ulihisi vipi?
Nilihisi kitendo cha kwanza utakachohisi ni unahisi ile kama kukasirika kwingi, unahisi umekasirika, unahisi anxiety, woga, unaanza ni kama unajiblame, ni kama unajiblame, unasikia uko unajiona duni, low self hivyo.
Na sasa umetafuta usaidizi wowote wa kisaikolojia?
Tangu nijitokeze nilipata usaidizi. Mercy alisema atanisaidia na therapy, na sasa ndio nimekuwa nikianza hii therapy yangu na naomba, naamini kuwa itanisaidia. Niko katika ile process ya kurecover, bado sija recover, lakini niko katika hiyo process.
Kwa hivyo kila siku unachukua hatua ya kutafuta jinsi ya kupona. Pengine turudi kwenye Mercy, kwa mwanasaikolojia Mercy, hasa tunapoangalia barabara ambayo waathiriwa kama Jacinta wanatumia kuona kwamba wamerejea katika hali ya kawaida ya mwanadamu, labda ni matibabu yepi ambayo yanatumika? Na pengine kwa wale ambao pengine ukilijibu hilo pia ujibu, kuna wale ambao huenda hawana fedha, kwa sababu tunaelewa kwamba kuenda kumuona mwanasaikolojia inagharimu pesa nyingi, na mtu yuko pale nyumbani hana hela na anahitaji kusaidiwa, anaweza kujisaidiaje akiwa mazingira kama hayo? Hayo ni maswali mawili.
Swali la kwanza, tunasema kuwa ukipatikana na jambo ama unapitia situation kama hii ya Jacinta, jambo la kwanza ni kuweza kumuona mwanasaikolojia ama mtaalamu wa kiakili, kuna psychiatrist ambaye ataweza kufanya assessment ama uchunguzi wake, kwa sababu sio hofu tu peke yake, kila mtu hupitianga hofu. Kuna zile dalili na zimeendelea kwa muda upi. Huwa tunakuanga na ile guide ambayo inatuonyesha yenyewe hapa palipofika, hapa pamekuwa ni ugonjwa sasa na imeendelea kwa muda fulani. Hofu za zingine huonekana ama hii socialanxiety, hizi dalili huweza kuonekana mtu akiwa 13 years ama miaka 13 kuelekea. Sasa ukishapata vile, mnakuja mnakaa chini, mnaweza kupata historia ya huyu mtu na mnajua kuna shida kulikuwa kunaelekea hapa. Tunatumia kama mwanasaikolojia therapy ambayo tunaita cognitive behavioral therapy kwa lugha ya Kimombo, ambapo cognitive ni kule ku deal na yale mawazo ambayo mtu ako nazo, kwa sababu huwa tunaamini kuwa yale ambayo unawaza ina affect vile ambavyo unahisi na pia ina affect vile ambavyo ama una behave ama vitendo vyako. Sasa tukiweza kuwa tuna challenge yale mawazo ambayo ulikuwa nayo, ulipitia shida kama hii ya Jacinta, ukaanza kujiamini, ukajua kuwa hili tendo lilinifanyikia kwa sababu maybe nilikuwa nimekaa vibaya, ama maybe nilikuwa nimevaa vibaya, ama nina deserve kupitia kitu kama hile. Na mimi kama mwenye saikolojia nikitumia cognitive behavioral therapy ama CBT ni kuanza kuchallenge zile mawazo ambazo uko nazo. Kutokana na hiyo behavioral part tuwa tuna Jaribu kukueleza wakati unahisi hivi, unaweza kuwa unafanya hizi exercises ambazo zinaweza kuwa zinakusaidia kukurudisha kwa yale environment ambayo uko. Kwa mfano kuna breathing exercises. Saa zile mtu ako na hofu, mtu ako pale ameshtuka, anaona mwanaume anapata lile kutetemeka, kuna zile breathing exercises huwa namueleza ama unaeleza mtu kuwa unaweza zifanya na zikakurudisha kwenye ile situation ambayo uko hapo. Maybe ukiniruhusu wakati wa baadaye ninaweza jaribu kuwapatia mfano wa hizo breathing exercises.
Lakini tupatie moja tu kwa haraka kwa sababu tunaenda kumalizia.
Upande mwingine Haya, sawa sawa. Mojawapo ni wakati ambapo unaanza kukua na zile dalili. Kitu la kwanza ambayo ninaweza ambia mtu ni kuwa vitu ngapi unaweza sikia, vitu tano ambazo unaweza sikia kwa ile environment ambayo uko. Mtu atakwambia kuwa anaweza sikia 1 2 3 things. Vitu nne gani ambazo unaona kwa hiyo wakati mtu hazitaji. Vitu tatu ngapi ambavyo unaweza nusia na vitu mbili ngapi ambazo unaweza kuwa unaonja kwenye mdomo wako. Hii inasaidia kukurudisha ama kurudisha fahamu yako kwa ile environment ambayo uko hapo na kutoa concentration yako kwa ile hofu ambayo uko nayo. So hiyo ni jambo moja ambayo naweza sema ama moja exercise moja ambayo naweza patia mtu ambaye haezi enda kwenye matibabu ama haezi kuwa ako na ile hofu kwa hiyo wakati.
Aya, daktari, simamia tu hapo kwa sababu naambiwa muda wetu umekwenda kwa kasi mno. Namrejesha Jacinta kutupatia wazo lako la mwisho Jacinta, na pia tukisema hongera kwako, umetoka mbali unaenda mbali. Stephen wa kutoka Tanzania anasema pole sana, kila kitu kina mwanzo na mwisho, ondoa uoga. Ukitupatia yote 9, 10, wazo lako la mwisho ni lipi, na labda watu wakitaka kukupata watakupata kwenye mtandao upi?
Ha iga fogaanin. Isla markiina guddoomiyaha iisa qabataan rabaa intuu wareysku socdo oo meelaha ii istaajisid markaan kuu baaqo.
Diyaar waay.
Okay.
Hay.
Nin observera iga dhuuntay aan la ahayno. Ha may kala sii gelina. Hay Maxamuud. Weli miya?
Sawirro yar ma ii qaadi kartaa? Mobilkan. Kan mobilkii waa ku hadlayaa no. Ha ama mid shirkada shirkaas. Kan yaa iska leh meesha. Meesha salo okay kan. Yaa qofaa haynaa.
Waxaan haynaa labo.
Laba miya waa lagu yaraanay.
Ma waa helaynaa kii observerka ah ma aqaan cuntuu doontay noo saa umaleynaya.
Baslaya.
Anxiety. Na ningetaka kuambia watu socialanxietydisorder hujitokeza na njia mingi sana. Watu wanaweza kuambia wewe uko shy ama uko quiet, huongeangi na watu, lakini
Jacinta, sijui kama tunakupata, kulikuwa na matatizo pale kidogo ya kimtambo. Bila shaka imekuwa ni simulizi ambalo linapanda shuka lake, lakini kwa yote tunasema ni asante sana kwa Jacinta kwa kukubali kuwa mgeni wetu kwenye Waridi wa BBC. Jacinta, tulikuwa tunatamani sana kupata wazo lako la mwisho, lakini yote 9, 10 ni kwamba nakushukuru wewe Jacinta, na vile vile nakushukuru sana mwanasaikolojia Bimasi kwa kukubali kutembea naye Jacinta katika safari hii ya kujifahamu na kuondoa uoga. Bila shaka kwa mtazamaji pia ni kusema unaweza kusoma zaidi kuhusiana na maisha yake Jacinta kupitia ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utapata maelezo mengi kumhusu yeye. Ndio hilo hapo mtandao wa bbcswahili.com ambapo tunapata simulizi lake Jacinta kwa ukubwa wake ama upana wake. Shukran sana kwa wageni wetu kutoka hapa studio. Jina langu ni Anne Ngugi na watakia siku njema. Kwaheri.